Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na shirika letu la ndege la taifa, kumekuwepo na malalamiko makubwa ya wananchi hususan kuhusu bei za tiketi. Ni kwa nini serikali isione kuna umuhimu wa kupunguza gharama hizi za tiketi ili wananchi wengi waweze kumudu usafiri huu, na kwa kufanya hivyo itapelekea na shirika lenyewe kuongeza routes. Badala ya kuwa na ruti moja kwa siku, wanaweza kuwa na ruti mbili mpaka tatu. Mfano Dodoma Dar kuna ruti moja.
Asante, asante sana, umeeleweka. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo muhimu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Halima Bulembo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei za safari za ndege ya ATCL huwa zinapangwa kutokana na hali ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba ATCL wako kwenye ushindano na sisi kama ATCL tunavyowashawishi kama serikali tunaendelea kuwa encourage na watu wengine waendelee kutumia usafiri wa anga kupeleka ndege zao eneo mbalimbali. Sasa hivi wanashindana na watu kama Precision na mashirika mengine. Kwa hiyo hayo mashirika mengine kutokana na ushindani huo ndio bei inajipanga yenyewe, huwa inapangwa kutokana na market force.